Karibuni sana katika chaneli yangu hii Luciana Nyarash. Nashukuru sana kwa wale ambao mnazidi kunisapoti. Na basi kabla nianze kuwaletea masomo ya somo la leo, ningependa kwanza kuwashukuru nyote, na kama wewe ni mgeni na unasikia mafunzo yangu yanakufurahisha kwa njia yoyote ile, naomba unipe kidole, subscribe, pia unaweza niachia comment hapo chini na nitaweza kusoma. Kwa hiyo somo la leo, mada ya leo ni kuhusu mambo yatakayokufanya wewe kama mwanamke upendwe zaidi na mpenzi wako ama na mume wako. Karibuni sana tuweze kufurahia pamoja. Asanteni. Basi jambo la kwanza utamwambia safiri salama mpenzi wangu, kama pale alikuwa amepanga kuenda safari, basi ukimwambia maneno kama haya huenda pia akajisikia salama ama akajisikia vizuri basi. Na pia kuna kitu kingine ukimwambia nakutakia safari njema mpenzi wangu ama mmengu, basi mambo haya huenda yakaleta mahaba sana pia katika mapenzi yenu na penzi lenu litakuwa limesimama. Na pia kuna kitu pia, iwapo huyu mpenzi wako ana gari lake, basi mwambie endesha salama mpenzi wangu. Vitu kama hizi zinaongeza, hata zitaongeza mahaba katika familia yako ama katika ndoa yako, na huenda vitu hizi zitakusaidia basi. Jambo la pili ni siku yako imekwaje mmengu, ama siku yako inakupelekaje, siku inakupelekaje mpenzi wangu. Basi vitu kama hizi huwa zinaongeza mahaba na zitazidisha penzi lenu kuongezeka kila siku. Jambo la tatu, mwambie I'm proud of you, ama najivunia sana kuwa nawe mpenzi wangu, nakupenda sana mmengu. Basi hata mwanaume ni kama mtoto pia, wao huwa wanataka kupembelezwa sana wakati mwingine. Kwa hiyo si wanawake tu wanataka kuambiwa maneno matamtamu, basi wanaume pia wanahitaji vitu kama hizi ili kuendelea kujisikia salama. Jambo la nne ni tunaweza toka wote mpenzi wangu. Iwapo wewe ni mwanamke uko pale na ulikuwa umepanga kuenda mahali fulani, basi mwambie, ukimwambia mambo kama haya atajisikia vizuri, atajisikia ako na value fulani, manake uko proud kutembea naye barabarani. Yaani ukimwambia basi mpenzi wako hata akiwa shughuli zake atakuwa anajisikia anajaliwa na mke wake, na hapo ndio mapenzi atazidisha. Jambo la tano ni take care my love. Jichunge sana mpenzi wangu, hata kama akiwa shughuli zake pale atakuwa na kukumbuka.